Kifo cha huyu kijana kimenigusa sana, namfahamu siku nyingi sana, akiwa mwanahabari, akiwa mtoto mdogo sana, na akatengeneza jina akiwa mtoto mdogo sana. Lakini la pili linisukuma linatokana na kitu ambacho sio kawaida sana kutokea. Viongozi wote wakuu wa nchi yetu wametuma salamu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameguswa na msiba huu, kaomba salamu zake zitolewe. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vile vile, na vile vile Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote ni ushahidi wa kazi kubwa ambayo huyu kijana ameifanya. Amefariki akiwa na umri wa miaka 43 tu. Na Dilunga namfahamu akiwa na waka kama mwanahabari mzuri akiwa na miaka kama 25, 26 hivi. Ndugu zangu, juzi nilipata bahati ya kufungua kozi maalum ya wanahabari za kifedha, inaitwa financial journalism, hoteli Hyatt. Ni kozi inayoendeshwa na huyu bilionea wa Kimarekani Michael Bloomberg. Nimeona wanahabari kadhaa, bahati mbaya sana, nakiri mbele yake hapa, nilikuwa natafuta mbona wameshindwa kumpigia simu Dilunga, hii ndio kozi ingemfaa sana. Ndio nikaambiwa mbona anaumwa sana kijana wako. Kwa kweli sikujua. Naomba nitumie nafasi hii kutoa pole sana kwa familia ya marehemu, kwa wanatasnia wote wa habari. Kwa kweli Dilunga alikomaa kupita umri wake, na sisi wote leo tunaomboleza kwa dhati.
Na hili liwe ni somo la darasa kwetu wanahabari, kufuata nyayo za kaka yetu Dilunga. Tumesikia mazuri mengi akielezwa. Kwanza tupendane, na tukipendana tutakuwa wepesi katika kusaidiana. Na tumesikia kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2005 Dilunga alifanya kazi nzuri. Na mimi niseme kwamba kama mnakumbuka 2005 rais wa awamu ya 4 ambaye alikuwa ni Jakaya Mrisho Kikwete alishinda kwa kura nyingi sana, na kalamu ya Dilunga ilisababisha yeye ashinde kwa kura nyingi sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutakukumbuka kwa mazuri yote. Sisi kama wanahabari umetuachia alama ambayo inabidi tufuate yale mazuri kwa kuzingatia weledi, kwa kuzingatia maadili, na kwa kufanya hivyo tutaisaidia sana nchi yetu, tutamsaidia sana rais wetu, na tutaijenga Tanzania yetu.